Sasa ile kitu yenye imefanya huyu jamaa kajiua sasa ni kuona mama ya huyu mwanamke ambaye ni bibi yake amemtafutia bwana huko Tanzania, bwana ambaye ni pastor wa SDA kwa jina Lino Lucy. Lino Lucy, ladies and gentlemen, ni pastor wa SDA, pastor mwenye ambaye angejitafutia bibi wake, bibi mwenye hajazaa amuoe, lakini yeye akaonelea bibi ya mtu mwingine ndio mzuri. Ni mwanaume mgani huyo mwenye unatuma tu mama mahali waende wakutafutie bibi, ukijua vizuri kabisa huyo bibi mahali ametoka ni mama ya watoto? Bibi akatoroka kutoka Kenya akaenda Tanzania kuoleka, akawacha watoto wake. Pastor mzima huyu, pastor wa SDA, ladies and gentlemen, hata najua sasa hivi watu wa SDA wenye mnanisikiliza mko very disappointed. A whole pastor, wanawake kwa kanisa wamejaa, anaweza hata enda kutafuta mwanamke yoyote na propose kwa mwanamke mwenye bado hata hajaizaa, ampate bado bao ikiwa ni 00 na oe na waishi vizuri na harusi. Unachukua bibi ya mtu unaenda kuishi na yeye, na wewe unajiita pastor. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, hizi breaking news zinaendelea, ladies and gentlemen, kuhusu huyu askari mwenye aliweza kuua watoto wake watatu na akaweza kujiua. Ladies and gentlemen, nimeweza kufanya uchunguzi mimi mbea wenyu guys, nimeenda nikapekua mpaka nikapata huyo bibi mwenye alisababisha huyu askari kujiua. Unaona, nimeenda nikatafuta nikapata huyo bibi na pia nikapata wale watoto ambao inasemekana, ladies and gentlemen, waliuliwa. Unaona, na wakati niliwapata nimegundua kumbe watoto wenye waliuliwa, ladies and gentlemen, wawili walikuwa wake, firstborn kijana na secondborn msichana, lakini mtoto watatu mwenye aliuliwa, ladies and gentlemen, sio wake bali ni wa ndugu ya bibi yake. Unaona, ni mtoto wa ndugu ya bibi yake. So huyu jamaa alikuwa anamuita in-law. So you can imagine huyu jamaa, ladies and gentlemen, bibi yake ambaye sasa hivi amesababisha yeye kujiua na akaua mpaka na watoto, ladies and gentlemen, huyo bibi anaitwa Awor, msichana mwenye alikuwa anapenda ngono, alikuwa anapenda ngono vilivyo. Guys, ukiangalia zile barua huyu jamaa amewacha, hizo barua jamaa ana explain vile ambavyo bibi yake, my friend, amekuwa akilala na wanaume kiholela holela. Unaona, tangu akiwa shule hadi huu wakati sasa amemwacha akaenda akaolewa. So guys, the reason why nimekuja hapa, ladies and gentlemen, ni kwa sababu huyu mwanamke ambaye huyu Mr. David Okebe Ager, David Okebe Ager ni askari mwenye alikuwa anafanya kazi mahali panaitwa Marsabit. Unaona, on your way to Isiolo, sijui on your way to nini kunaitwa aje? Hii nchi inaitwa Ethiopia. Wale watu wenye uwanga mnaenda Ethiopia, mnapitanga mahali panaitwa Marsabit, mnapitanga mahali panaitwa Marsabit. Huko Marsabit ndio huyu jamaa alikuwa amekuwa deployed, na pia huko pia alikuwa pia na changamoto baina yake na boss wake pia, kwa hiyo camp yenye walikuwa wamekuwa deployed, unaona. But nitakuja kwa hiyo part, but for now nataka kwanza niweze kusoma barua yenye ambayo aliwacha ya kwanza. Nataka ni explain hiyo barua kwa sababu huyu jamaa before auwe watoto wake aliwacha kama ameandika barua mbili, barua zenye alienda kwa cyber na zikakuwa printed, ndio ili wenye wanasoma wasikose kuelewa chochote, wasiseme ati handwriting yenye huyu jamaa alitumia haisomeki vizuri, unaona. So barua ya kwanza, ladies and gentlemen, huyu jamaa aliandikia baba ya bibi yake akamwambia, "Hi sir, ninaelewa kabisa kabisa guys, nilipatana na mtoto wenyu akiwa form 2, so mimi ni kama ni accuse ya kwamba nimemharibia maisha, unaona, so mkanilazimisha nimuoe na jamaa kapeleka mahari na familia pia ikamwambia ni lazima asomeshe huyu mtoto amalize shule, ndio pia ili aweze kupata kazi nzuri Asaidie familia, kwa sababu familia, the reason why waliamua kueducate huyo mtoto kwa jina Owuor ni kwa sababu walikuwa wanataka asaidie hiyo familia. Unaona? So hawakujali sasa juu huyu mwanamke amepata bwana asome ili asaidie kwake. Hao walikuwa nataka bado akiwa kwa bwana yake hawe anafanya kazi akitumia wazazi wake pesa. Na saa hiyo hao wazazi wako na watoto wasichana wengine pia wenye pia wako kwa shule. Na as we speak right now, hata walimalizanga mashule wako tu kwa nyumba, hata wamekaa tu kwa nyumba hawajawahi olewa. Unaona? Na hawananga hata makazi. So huyu jamaa anasema ya kwamba wewe mzee, familia yako na mtoto wako guys, mmenipitishia makubwa na nyinyi ndio mmesababisha niweze kutenda hiki kitendo nimetenda. Jamaa anasema wakati alioa huyu msichana, ladies and gentlemen, akamsomesha kutoka form 2 na akamsomesha mpaka akampeleka college. Huyu msichana guys, kando na kukua kichwa ngumu, huyu msichana my friend alikuwa analala na wanaume, alikuwa analala na wanaume kwa hiyo college mpaka huyu jamaa akawacha kumlipianga shule. Unaniona? Na wakati huyu mwanaume ama wakati huyu mwanamke aliona bwana yake amekataa kumlipia shule, akaamua sasa kumteach a lesson, na lesson yenye alimteach akaanza kulala pia na wanaume wa hiyo area ya kina huyu jamaa. So you can imagine wale wanaume wa hiyo area wenye wanapenda wanawake wako na makalio. Yaani mwanaume hawezi taka kuona suruali ikipita mbele yake, ni lazima atongoze huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke inasemekana alikuwa Merimela kipenzi, kipenzi wa karibu, akaanza kuimba machali mbalimbali, hata nao walimu wakamfanya kwinja. Sasa huyu Merimela, ladies and gentlemen, inasemekana guys amelala na wanaume sana, na kila wakati bwana yake alikuwa anajaribu kuleta hiyo issue waongelelee. Huyu mwanamke alikuwa na reportingi kwa mama yake, kwa sababu mama yake huyu msichana alikuwa ni roho ya mama yake. Kama kosa tu kidogo namna hii, anatuma mtu wa pikipiki. Mtu wa pikipiki anakuja anambeba pamoja na watoto, wanaenda. Jamaa anapigiwa tu simu na mama yake kutoka huko nyumbani, anamwambia oh, mtoto yangu, bibi yako amekujiwa ni pikipiki, ameenda. Wanaenda wanakaa, jamaa anajaribu kubembeleza kubembeleza na pesa, ndio sasa tena anawachiliwa, anarudi. Na usisahau huko mahali ametoka, amelalwa na wanaume. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Lakini hiyo yote jamaa alikuwa ananyamazia kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, hajawahi hanya, simu hanyaji, hata mahali penye amepostiwa hata hakunanga hata wanawake. Ni kwa kichaka ladies and gentlemen, ni kwa kichaka. So wakati huyu madamu anarudi kwa boma tena, pia vile vile makosa kidogo tena anaenda. Sasa akijaribu kuongea na mama ya msichana, mama ya msichana anamwambia ni nini wewe? Kama umeshindwa kukaa na bibi, wachana na yeye. Mpatie divorce aende. Kwani wewe unadhani wewe ndio mwanaume peke yake kwa hii dunia? Wachana na mtoto wangu, uliharibia mtoto wangu shule, ukamharibia maisha. So you can imagine mama ya huyu msichana ameishi tu kupoison huyu mtoto wake na maneno, akimwambiaga vile bwana yake ndio chanzo na sababu ya kumharibia maisha. Na sasa hivi usisahau ya kwamba huyu jamaa amezalisha huyo msichana watoto wawili, kijana na msichana. Na pia huyu jamaa amemjengea mpaka nyumba ya semi permanent, nyumba not semi permanent, nyumba ya permanent my friend, ushago, nyumba yenye bado ilikuwa bado inaendelea kuisha. Jamaa anasema madeni, ladies and gentlemen, madeni zile yako nazo ni mingi sana, kwa sababu tu afurahishe familia yake. Lakini bibi yake hakuwaiona hiyo, kwa sababu mwanamke mwenye already ashakulwa nje, let me tell you guys, ni tamu, ni tamu. Ile utamu huyu mwanamke anasikianga huko nje wakati ananyonywa kinembe, ladies and gentlemen, hawezi explain. Wakati hata bwana yake anafanya naye mapenzi, bwana yake anasikianga huyu bibi akiwa tasteless. Saa zingine bwana akilala na yeye anajikuna hadi head ya mjulus. Kwa sababu my friend, let me tell you, hiyo kitu ni kama ya cocktail, ni kama cocktail my friend. Kila mtu ameingia ndani. Ni uzuri gani yenye unaweza pata kwa mwanamke kama huyo? Sasa ile kitu yenye imefanya huyu jamaa kajiua sasa ni kuona mama ya huyu mwanamke ambaye ni bibi yake amemtafutia bwana huko Tanzania, bwana ambaye ni pastor wa SDA.
Kwa jina Lino Lucy. Lino Lucy, ladies and gentlemen, ni pastor wa SDA, pastor mwenye ambaye angejitafutia bibi wake, bibi mwenye hajazaa amuoe, lakini yeye akaonelea bibi ya mtu mwingine ndio mzuri. Ni mwanaume mgani huyo mwenye unatuma tu mama mahali waende wakutafutie bibi, ukijua vizuri kabisa huyo bibi mahali ametoka ni mama ya watoto? Bibi akatoroka kutoka Kenya akaenda Tanzania kuoleka, akawacha watoto wake. Pastor mzima huyu, pastor wa SDA, ladies and gentlemen, hata najua sasa hivi watu wa SDA wenye mnanisikiliza mko very disappointed. A whole pastor, wanawake kwa kanisa wamejaa, anaweza hata enda kutafuta mwanamke yoyote na propose kwa mwanamke mwenye bado hata hajaizaa, ampate bado bao ikiwa ni 00 na oe na waishi vizuri na harusi. Unachukua bibi ya mtu unaenda kuishi na yeye, na wewe unajiita pastor. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana, inauma hata kwa mzazi. So huyu jamaa ame explain pale akasema ya kwamba baada ya mama ya huyu msichana kumpitishia hayo yote, kuna siku alishawahi panga kuenda kuwachomea kwa nyumba na petroli, akaenda mpaka kwa hiyo boma usiku, lakini kitu ikamuingia ikamwambia hapana, hakuna haja uue mzee. Mzee hata ukimuua na huyo bibi, guys, watu hawatajua ni wewe umemuua. Unaona? Watadhani labda ni nyumba tu iliungua, waliacha moto alafu nyumba ikachomeka. Hawataelewa. So jamaa akasema hapana, this is not a good idea. So akarudingi na petroli yake. Akapanga tena. Kuna siku pia alienda nyumbani karibu ashikie huyo mama kwa mahindi, amunyonge, amuue. Lakini akaona hapana. Akisema amuue huyu mama ya huyo mtoto ambaye ni mother in law, pia bwana yake ataoa tu, unaona, watachukulia tu ni kitu ya kawaida. Bwana yake atapata chance ya kuoa bibi mwingine na ata move on na watu watasahau hiyo story, na yeye bado atabaki tu akiwa na uchungu. So akaona hapana, akaendelea kupanga kupanga. Na sasa huyu jamaa anasema wakati alikuwa leave sasa nyumbani, sasa anasema wakati alikuwa leave, watoto wake walikuwa wametembelewa na mtoto wa ndugu ya bibi yake ambaye ni brother in law. Sasa huyu mtoto wa brother in law alikuwa amekuja kutembelea huyu jamaa, watoto walikuwa wamefunga shule wacheze pamoja. Sasa jamaa akapata chance mzuri sasa ya kuua huyo mtoto. So akaenda kanunua mikate na soda, akapaka sumu, akalisha watoto wake pamoja na huyo mtoto wa brother in law. So watoto inasemekana walipatikana kwa bedroom wakiwa wamekufa, na huyu mtoto wa brother in law akapatikana kwa sitting room kwa kiti akiwa amekufa. Wote walikuwa wanatoka povu kwa midomo. Na ni kama huyu jamaa asubuhi alipo notice ya kwamba watoto wamekufa kabisa, ndio yeye akaamua kuchukua kamba akajitia kitanzi. So majirani ama wazazi, watu wa boma walishindwa kwa nini watu wajaamka huku, ndio walienda wakasukuma mlango juu jamaa kuwa amefunga mlango. Wakaenda wakapata watu wamekufa na barua ziko kwa meza page 2. Unaona, jamaa aliandika barua na akaenda akaprint ndio zisomeke vizuri, msiseme ya kwamba ati handwriting yake ni ngumu. Unaona? So jamaa ana explain pale, anasema ya kwamba the reason why aliamua kuua huyo mtoto ndio ili awache historia kwa hiyo boma ya kina huyo msichana kwamba ni watu wenye ambao wamelaaniwa, watu watakuwa wanaona hiyo boma wanatoroka. Manake hiyo boma, my friend, ni kama ya wachawi. Hamwezi mukatesa bwana ya mtu kwa sababu yenyu nyinyi kujifurahisha. Tangu lini mama akachukua mtoto wake akaenda akamuolekesha kwa mwanaume mwingine na ili hali hawajarudisha mahari yenye bwana wa kwanza alitoa? Like seriously. Wazazi wazuri ni wale wazazi ambao wanapoona mtoto wao anaenda kuoleka kwingine, wanamuambianga, my friend, ukioleka na mwanaume mwingine make sure umemrudishia mahari zake. Divorce kwanza before uoleke. Na bibi anapotoroka akikuja kwao, wanamfukuzanga, wanamwambia matandiko yako tulitoanga mahali zilikuanga wakati ulioleka na mahari. So unafukuzwa. Na hivyo ndio njia mzuri ya kufanya mwanamke atulie kwa boma yake na awache kiburi. Lakini sio kila wakati nyinyi ndio mnamuinsight atoke ati mwanaume ni wallet.
Mama anaambia mtoto wake mwanaume ni wallet. Amesababisha mtoto wake guys, amelala na kila kitu kwa sababu mama yake ameishi kumwambia ya kwamba mwanaume ni pesa. Ladies and gentlemen, nauliza ni ungwana wale wa mama ambao munafanyia watoto wenyu wasichana hivi bila kujua ya kwamba mtoto msichana ako very sensitive sana. Kitu ya msichana si kitu ya kuingiwa ingiwa na wanaume ovyo ovyo. Hiyo ni kitu ambayo inafaa kuwa na mtu mmoja mwenye atakuwa na service. Lakini wakati mwanamke analala na kila mwanaume, anakuanga na kiu ya kulalanga na wanaume ovyo ovyo. Kwa sababu hao wanaume, my friend, vitu zao hazitoshani. Hao wanaume, kila mwanaume ako na kitu kubwa na kiwango yake. This is the reason why hata wakati anarudi nyumbani anapojaribu kulala na bwana yake, na labda bwana yake ni wale mabwana ambao wanatumia mila, labda kwa maisha yake hajawahi nyonya mwanamke wake na mdomo kitu yake. Na huko nje labda wale wanaume wenye wanalalanga na yeye wanamnyonyanga na wanamfanyia pia style hizi za nini, za helicopter, mende kagoma kwenda. Hizo style, ladies and gentlemen, hawa wanawake wanafanyiwa huku nje, wakati kwao kwa nyumba hawafanyiwi. Alafu expect mwanamke kama huyu atakurespect? Hawezi kukurespect. So the reason why huyu jamaa aliua huyo mtoto ndio ili ndugu ya huyu msichana aishi kulia anapoona mama yake ama baba yake anaweza hata mshikia panga, akiimagine alipoteza mtoto wake kwa sababu ya tamaa ya mama yake, alipoteza mtoto wake kwa sababu ya baba yake kuto advise mtoto wake vizuri. So hiyo pain ni kitu ambayo iko extended. This family, they will never forget. Wakati wanaona hiyo kaburi ya huyo mtoto mwenye amezikwa kwa boma, they will never forget. Na ni kitu ambacho ingeepukika. Ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, tunapoenda kwa barua ya pili, ladies and gentlemen, hiyo barua ya pili, ladies and gentlemen, huyu jamaa ame explain pale akasema wakati vitu zake zinagawa pale, ameelezea ya kwamba mali yake vile itagawa. Si ati alikuwa na mali mingi. Huyu ni askari guys, hata unaona amekufa na madeni za askari wenzake kwa kampa, ile kampu yenye alikuwa anafanya kazi, alikuwa amekopa kopa pale madeni za watu. Sasa hivi huyu jamaa amekufa na hizo madeni na ameomba msamaha, ameambia marafiki zake, please mnisamee, najua nimekufa na madeni zenyu na sikuwa ati nataka ati mteseke kwa sababu yangu, but mtanielewa tu, I had to do this. So pale nimeona amesema ameacha simu, ameacha laptop, ya amewacha kiti ya sofa set aina ya butterfly, kiti mpya yenye alikuwa amenunua juzi juzi. So ameelezea tu labda nyumba pia itaendea nani. Jamaa ameelezea tu shamba yake itapewa nani. Anaona ametajataja tu pale familia, zile vitu zote zenye ako nazo zenye alikuwa ameacquire vile zitagawa. Na aka explain na akasema ya kwamba, ladies and gentlemen, wakati alikuwa anafanya kazi huko Marsabit, mkubwa wake aliwatesa sana wakiwa na jamaa kwa jina Njoroge. Huyu mkubwa hakukuwa anawapenda, ni kama damu ya huyo mkubwa na yao haikuwahi patana. You can imagine walikuwa wanapewa kazi ngumu na mateso, na wakati wa leave ikifika wanapewa only 3 weeks, wakati watu wengine kwa hiyo camp wanapewa up to 5 months, mpaka unashindwa. Kwani hao sio watu? Hata ikafika mahali mpaka hata karibu ni judge pale niseme labda huyo alikuwa labda ni Mkikuyu, alikuwa labda anachukia huyu jamaa kwa sababu ni Mjaluo, lakini hapana. Nikaona huyu jamaa amesema walikuwa wanateswa wakiwa wawili na jamaa mwingine hapo kwa jina Njoroge. Nikaona Njoroge pia ni Mkikuyu, so nikasema hapana, haiwezi kuwa ni ukabila. Huyu tu ni mtu ambaye alikuwa na roho mbaya. So jamaa anasema kuna wakati my friend akiwa na pressure za nyumbani za bibi, na pia huyo mdosi pia anawapea pressure. Jamaa anasema kuna siku my friend alikok bunduki yake akafikiria kwenda kwa ofisi auwe huyo jamaa kwa kummiminia marisasi, lakini tena kitu yenye ilimshika wakati alikuwa anataka kwenda kuchomea wazazi wake wa in-law kwa nyumba ama kunyonga mother in law, hiyo kitu yenye ilimshika asifanye hivyo, ndio the same kitu yenye ilimshika pia asifanye nini, asiue huyo askari, kwa sababu waliona hako na watoto ni wadogo na wanamhitaji.
Unaona? Na unajua angemwambia ati nilikuwa nataka kukuua alafu nikaona uko na watoto. Definitely angeshikwa, angetupwa ndani na angefunguliwa mashtaka. So akanyamazia. So hii confession ameiweka kwa barua. Akaambia huyo askari, ubadilike, kuwa mzuri kwa watu. Manake usipobadilika, very soon one of the staffs wenye wanakufanyia kazi, one of the askaris wenye wanakufanyia kazi, mmoja wao very soon atakuua. Badilika we mwanaume wewe. Wewe askari mkubwa kwa hiyo camp yenye huyu jamaa alikuwa anafanya kazi, Mr. David. Badilika. Badilika. Huyu jamaa imagine ako na bibi, bibi anamtesa. Labda hata bibi yake alikuwa na muhanya akijua ya kwamba labda huko mali yako ameoa. Asijue ni mdosi ndio mbaya. Anafanyia mdosi ama wanafanyishwa kazi na mdosi ambaye ni mnyama. Huyu ni mdosi mwenye hata anafaa kufutwa kazi. Huyu ni mdosi mwenye hata anafaa hata aachishwe. Unatesaje watu? Unapea aje askari mwenye ako kwa kichaka wiki 3 na ni mtu ako na family? Ladies and gentlemen, hii inasikika wapi? Hii ni kitu inasikika wapi? Ilisikika wapi? Na hiyo wiki 3 unapowapea, wiki ya pili ushaanza kumpigia simu ukimwambianga asijaribu kuextend, na akikosa kufika kazini utamfuta kazi. Na jamaa anaporudi kazini, ladies and gentlemen, hata sababu yenye imefanya akuje hakuna. Unawaweka standby for 2 weeks. Na huyu ni mtu angekuwa standby nyumbani akitumbuiza familia yake. Amerudi tu, imagine ako tu kwa nyumba anashindaga tu amelala, unamwambia ngoja, ngoja kwanza tutakupanga, ngoja kwanza tutakupanga. Like seriously, that is very bad. Na nilikuwa naambiwa wao wa maaskari wenye wanatumanga huko kwa vichaka huko, kuna zile pesa zenye uanga wanaongezewa kwa mshahara za part time kwa sababu ya kukaa kwa kichaka. Askari mwenye anafanya kazi kwa kichaka afananishwi na ule askari mwenye anafanya kazi mjini, kwa sababu askari mwenye anafanya kazi mjini anaweza akashika mlevi ama akashika mtu na bangi na akamhonga na elfu shilingi 200 500. So hao wanakuanga na marupurupu, lakini wale wa kichaka, the reason why wanga wanapata part time ni kwa sababu wanafanya kazi kwa kichaka. Lakini wakati mdozi wako anakuweka standby for 2 weeks, that is very bad. That is very bad. So huyu mzee ameweza kuexplain, akasema zile masaibu amepitia, na akaweza pia kusema vizuri na akaelezea mama yake na watu wake ya kwamba wewe, mpaka ameaddress, nimeona mpaka ameaddress huyu jamaa kwa jina Lino. Huyu Lino si mara ya kwanza amemuaddress. Huyu Lino hata jamaa alianzanga kumuaddress kitambo sana, hata before akufe. Alimuapproachingi, alipotafuta huyu jamaa alimuapproachingi, hata akamwandikia barua, akamwandikia na picha yake akapost kwa mtandao, akamwambia wewe na Kijaluo, wewe mtu wa Mungu, wewe umeamua tu kuninyang'anya tu bibi namna hiyo, wakati uko na chance ya kutafuta bibi yako, wewe umeona tu wangu ndio mzuri. Umesababisha mimi nimekuwa na stress na watoto wangu. Watoto kila wakati wananiuliza, wananipigia simu. Ni wakati jamaa ako huko kwa kichaka akipiga simu aongee na watoto wake, watoto wanaongea alafu wanamwambia sababu mama alienda wapi, mama atakuja lini. Jamaa hiyo kitu ilikuwa inammaliza. Akijua bibi yake, my friend, kuna mwanaume mahali anamkula na staili zote. Hebu ipige hiyo picha guys, pigeni hiyo picha bibi ya huyu jamaa mahali penye yako usiku vile wanafanyananga. Na huyu jamaa ako kwa kichaka my friend, anapitia magumu mahali desert my friend, ni desert, jua imewaka. Jamaa hata mafuta jipakangi, hata kuoga ni shida, maji huko my friend ni ngumu. Kama ni maji mnaoga na maji ile chafu, maji ile chafu ladies and gentlemen, maji chafu. Kwa sababu huko hakunanga mito na huko hakunanga nini, maji huwa inakuja mara moja, maji ya kukunywa, na ikiisha pia inachukua tena time nyingine ikuje. So you can imagine huyu jamaa ile kifo amekufa ni kifo ambacho ni kingeepukika, ni kifo cha uchungu. Lakini wapi? Nchini Kenya, my friend, let me tell you, Kenya ni nchi ingine ya kuajabisha sana. So baada ya huyu jamaa kuelezea vile vitu vyote amepitia na vile huyo pastor amemfanyia huyu wa SDA, ladies and gentlemen, jamaa aliweza pia kumalizia kwa kusema, mimi wakati ninakufa na watoto wangu ninawaomba wenye mtanizika, Musijaribu kuchanga pesa kwa matanga yangu, musijaribu kutuzika na jeneza, muchimbe shimo moja, muturushe ndani mimi na watoto wangu, alafu mutuzike na mchanga. Na kwa matanga yangu tafadhali, ama matanga yetu, musijaribu kupika chakula watu wakule, musijaribu kupika chakula watu wakule. Mimi nilipenda bibi yangu, lakini sikujua nilioa shetani. Nimemuachia huyo mwanaume kwa jina Linah, waishi na amani. Na watu wenye ambao mnapanga kutafuta Mr. Linah ati mwende mumupige vita ama mwende musababishe maisha yake iende vibaya, please musijaribu. Mimi wakati ninakufa, I will deal with him personally. Yani jamaa amekufa lakini amesema ati awachiwe tu huyo Linah, atadeal na yeye personally. Anajaribu kumaanisha nini? Huyu jamaa anamaanisha hii ghost yake haitawahi rest. Ata travel mpaka huko hivyo Tanzania, Dar es Salaam, apate huyo Linah mali yako, akuwe anamnyonga usiku kwa usingizi. Amtorment, amtorment. Na hata tusipochunga, anaweza hata akamuingia ndani, akampeleka hadi kwa highway, apitwe na lori ama na gari, akufe, apatikane akiwa in pieces. Sababu ya kumtorment. Ladies and gentlemen, usiwahi kula bibi ya askari. Mtu yoyote mwenye unanisikiliza guys, hata kama askari bibi yake ako na makalio zinakaa namna gani na akuangi karibu, hata kama bibi ya askari anakumezea mate namna gani na unajua bwana yake ni askari, please have mercy, have mercy on the police. Bibi ya askari my friend, wakati unamkulia askari bibi, ladies and gentlemen, wewe ni mnyama, wewe ni mnyama. Bibi ya askari, toroka mbio. Wacha bibi ya askari akufe na nyege ama atafute madildo na jikule nazo, lakini usiwahi jaribu kukulia askari bibi, manake askari zile kazi wanafanyanga guys. Askari wanaweza hata wakaitiwa hata mwili ilikufia kwa nyumba wiki moja ago, kwa ile plot yenye mwili ilikufia, harufu, wanakuja kutoa hiyo mwili my friend. Hiyo mwili my friend ni wadudu wamejaa kwa nyumba kila mahali, hadi ukuta harufu vundo. Askari wanatoa hiyo mwili, wanabeba, wanaenda wanakaa nayo kwa ile gari yao, wanapeleka hadi mochari. Hiyo harufu yote wanasmell. Ile kazi wanafanyia wananchi. The only malipo mnaweza walipa nayo ni kulala na mabibi zao. My friend, hata ukipelekwa kotini ati askari alinikata mguu ama askari alinipiga sababu alinipata na bibi yake, hata kwa koti sidhani kama hata koti inaweza ikasaid na wewe. Unalala na bibi ya askari, unajua una risk. Unajua askari ni mtu unaweza sikia unalala, hata asikie tu fununu unalala na bibi yake, akuje kama ni mbaya, akuje tu na akulipue kichwa na akuue. Hiyo ni kama unaradura gikuo. Ko uneta kuradura gikuo. Mugikuyu augite atiriri, ko une kuradura gikuo ni uracuha na gikuo. Unaona? Unaona tu kabisa hii ni moto na unaenda kucheza nayo. Bibi ya askari, wacha nikuambie, ukijua bwanake ni askari, hata atolee nguo mbele yako, ladies and gentlemen, usijaribu kuamsha hiyo kitu. Badala ya mke inafaa kupoa zaidi ya vile ambavyo iko. Ni uchungu sana. Huyu askari hajafanya vizuri kuua watoto, angewacha tu hao watoto waishi. Lakini I think ni vile hakutaka watoto wake wakuwe wakubwa, wakionanga mama yao akifanya umalaya, wajifunze umalaya kutoka kwa mama yao, tena wao pia waendapo pia kukua watoto wa malaya. That's why I think aliamua tu kuwa end maisha. Mama mzuri ni mama mwenye analea watoto na misingi ya kikanisa. Watoto kila Sunday wanaenda kwa kanisa, mama yao anawafunza akiwaambia hivi ni vibaya, hivi ni vibaya, hivi ni vibaya. Lakini sio watoto kulelewa na mama ambaye analala na wanaume. Mama anakuja nyumbani akinuka ngono, spirit ya ngono, ladies and gentlemen, kila saa watoto wanagonjeka kwa sababu ya mama yao kukua kahaba.
That is very bad guys, that is very bad. Ndio kwa maana nimekuja hapa guys na hizi news niwaletee for those people ambao hamkuwa mmeelewa. Guys, hizi barua nilikuwa nimeziweka hapo kwa video hiyo ya kwanza nimefanya, lakini let me tell you my friend, hizo barua ile message zimeandikwa YouTube my friend inasoma na ikipata mahali pameandikwa sijui mambo na kujiua, imagine wameflag hiyo video, imebidi kwanza ni trim hiyo video, nitoe hiyo part ya makaratasi. Na for those people wenye mlikuwa mmeona hii video mara yenye nilipost ikiwa na hizo barua, hata mkienda kuiwatch hamtapata hizo barua tena. Hiyo part imetolewa, sasa imebaki tu part yenye mabarua ziko, unaona, kwa sababu hizo barua zilikuwa zinaonekana. So hata kama nimeweka hapa, nimeziweka kama hizo maandishi ziko fade, kwa sababu let me tell you, hiyo message hiyo jamaa aliandika pale, ladies and gentlemen, haikubaliwi na policy za YouTube my friend. Community guidelines inakataa. Hauwezi kuja kuanikia watu jinsi ambavyo watu wanauana ama jinsi ambavyo mtu ameuana, alafu expect ya kwamba ati YouTube itafurahia. YouTube haipendi vitu kama hizo. So thank you so much guys for listening. Please, ningependa please uweze kuacha maoni yako hapo kwa comment section. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kukua kwa hii YouTube channel yangu, ningependa tafadhali uweze kubonyeza subscribe na uclick a notification bell. Ndio jinsi ama wakati wote na wachilia tu videos kama hutu guys, unakuwa mtu wa kwanza kunyonya umbea. Au vipi guys? Tunaelekea kwa road to 100,000 subscribers. Yes, so thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.